Namkumbuka rafiki yangu mmoja. Hivyo siku moja ikatokea bahati mbaya baba kafariki. Wakati anajiandaa na mazishi mama kafariki. Ikatokea wakati wanajiandaa pale mtoto wao mdogo wao kafariki. Ikatokea wanajiandaa pale mdogo mwingine kafariki. Sikiliza kitu cha kweli, namfahamu hata jina, nilikuwepo kwenye msiba. Sasa amefariki baba na mama na wadogo zao wawili. Majeneza yalipoletwa nyumbani, majeneza manne kwa siku moja. Yule ndugu yangu tunasoma naye shule sekondari, tukaenda msibani. Wakati ule mimi nikiwa mwanafunzi sekondari. Tulipokwenda msibani, mdogo wao mmoja akapaniki kuyaona majeneza. Hapo nyumbani kulikuwa na shimo la choo. Shimo la choo kimechimbwa choo, hivi vyoo vya mashimo kirefu sana. Alafu kwa bahati mbaya choo kile sasa kimeharibika. Vyoo wanachimba virefu sana lakini kimeharibika. Wakaamua kukifunga kisitumike. Kimeharibika, yani kimeharibika, kimeshabomoka, kimebakiza kama mti mmoja tu. Kimeshabomoka kikabakiza mti mmoja tu. Sasa wakaamua kufunga mlango na kufuli ili mtu asiingie, hakitumiki. Yule binti mmoja anaitwa Pendo jina lake, alipoona majeneza matatu, la baba na mama yake na mdogo wake na mdogo wake, akapaniki, akaingiwa mashetani. Akaenda akafungua ule mlango wa kile choo, akaingia mle ndani. Kwenye kale kakuni kanako katiza lile shimo kamebaki kamoja na kuna choo ndani, akaenda kukaa pale hapa akafunga mlango. Alafu amepandwa mashetani, mashetani anaongea ndani ya yule binti, tunammalizia huyu naye pia. Amepagawa anazungumza, huyu naye tunammaliza, lazima wafe wote, familia moja. Sasa kumbuka huyu binti ameshapandisha mashetani, na kile kiukuni kidogo kikavu tu, akitumbukia kwanza mlango amefungia ndani. Akitumbukia anaenda kuingia kwenye kile uchafu, hawezi kutoka, ni shimo refu. Alafu yale mashetani anasema akisogea mtu tu hapa tunamtumbukiza ndani. Mimi sasa nakwenda msibani pale. Tumevaa uniform za shule. Rafiki yangu ambaye ni mwanafamilia hiyo, familia mji mzima unalia yani. Majeneza yako pale manne, polisi wamekuja. Hii hali wameambiwa kuna mtu yuko ndani ya shimo mle. Anatakiwa aondoke mwingine, wanne wameondoka, anatakiwa watano. Mimi nikafika pale, mimi nimeokoka. Nilipofika pale tu hali hiyo, nikamwambia huyu ndugu yangu, huyu ambaye ni wa familia hiyo, mimi nakuaga na kwenda kulala mlimani leo. Hii hali hakuna mtu wa kuikamata, polisi hawataikamata, wala mwenyekiti wa serikali za mitaa, DC yupo, mkuu wa mkoa yupo. Ni zogo mjini, majeneza yako hapo kuanzia asubuhi hawajazia kwa sababu kuna mtu yuko chooni. Mimi nikapanda kwenda mlimani. Mlima sio wa kiroho, mlima kabisa. Nikapanda kwenda mlimani, nikaenda kukaa usiku kucha, nikasema Mungu haitawezekana. Nabatilisha shauri la siku ya uovu, nabatilisha. Nalibatilisha shauri lililopangwa la kumaliza wanafamilia hii, nalibatilisha kwa jina la Yesu. Na leo nasema nalibatilisha shauri lililopangwa la kuiharibu Tanzania kwa mkono wa shetani, nabatilisha kwa jina la Yesu. Tanzania itastawi kwa jina la Yesu. Nikaomba usiku kucha. Asubuhi nikateremka pale msibani na kaptula yangu na viatu vyangu vya buti. Nilipofika pale msibani, naingia pale msibani, nikaingia hivi. Nilipoingia polisi wapo wanasubiri tu kitakachotokea, wanabembeleza, wanaongea na mashetani, toka tutakupa damu, toka tutakupa nini, toka. Yanasema akisogea mtu namtumbukiza ndani. Nilipofika mimi nimetoka mlimani, nimezungumza, nimegeuza frequency. Nimegeuza frequency. Nataka nizungumze kwenye lugha ya huyo jini huyo. Kwa sababu wao huyo ni jini, wanazungumza naye kwa lugha za wanadamu. Nataka niseme naye kwa lugha yake. Nilipofika pale nikasimama mimi pale, mwanafunzi, polisi wapo, CD yupo, RC, kila mtu yupo. Nikasema mimi nako. Yule binti akaja na kimbia kwangu, akapiga magoti chini, pap. Alafu Nasimama kinyume na kila kasi, kila mamlaka, kila uwezo wa giza kwa jina la Yesu. Ramani ya ubaya iliyochorwa, ramani ya kuharibu mimba, ramani ya kuua biashara, ramani ya talaka, ramani ya kuangamiza taifa, ramani ya kuangamiza watu wa Mungu iliyochorwa, ramani za ubaya za kila namna. Namwona mwanamke hapa aliyechorewa ramani ya ubaya aharibu mimba, na amuru waliokucholea waharibikiwe wao kwa jina la Yesu. Namwona mtu hapa yuko hapa, imechorwa ramani ya ubaya ya maisha yako, uishie kwenye aibu. Hautaishia kwenye aibu, wao ndio wataishia kwenye aibu kwa jina la Yesu. Naiona ramani ya ubaya iliyochorwa juu ya taifa Tanzania. Yeye aliyeichora, umeichorea Marekani, umeichorea Uingereza. Nasema kama Mungu aishivyo, kwa mkono wangu ramani ya ubaya itaugeukia wewe na watu wako kwa jina la Yesu. Yakapasa, futa ramani ya ubaya juu ya maisha yako, futa ramani ya ubaya juu ya taifa, futa ramani ya ubaya juu ya Tanzania. Na ifuta ramani ya ubaya iliyochorwa juu ya Tanzania. Rekapasata, ramani ya ubaya iliyochorwa juu ya huduma yangu, ramani ya ubaya iliyochorwa juu ya maisha yangu, mabaya yaliyopangwa anza kufuta. Rakapasete ya ramakapasata herakapaseta.
Makaparababa yandakapashanda yandakapashata watamu ya mwana-kondoo imashanda kapa, unafuta ramani za ubaya zote katika jina Yesu. Yarabashanda kapa riabababa yakapara riabababa yatakapashata yandakapashata yamashanda yandakapashata watamu ya mwana-kondoo imakapa indakapa ilandakapashata itoyada imashata watamu ya mwana-kondoo katika jina Yesu Kristo. Ramani ya ubaya afuta kwa damu ya mwana-kondoo ya mashanda yandokopashata riababa yakapo imasanda kapa iranda kapashata kwa mamlaka damu ya mwana-kondoo katika jina Yesu Kristo yandokopashata ya mashanda imasanda kapa ila ramani iliyochorwa kwa damu ya mwana-kondoo kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo ya mashanda kapa, kwa habari ya hatima yangu, kwa habari ya huduma yangu, kwa habari ya watoto ya makapashata kwa damu ya mwana-kondoo, ile ramani ya mauti, ramani ya magonjwa, ramani ya kushindwa yandokoposhabebebe yalabashata imashasha ya mashanda kapa yandokoposhata ya mashanda kapa yatokoposhata kwa damu ya mwana-kondoo unafuta ila ramani za ubaya, unafuta kwa damu ya mwana-kondoo yandakapashata, unafuta ila ramani ya ubaya kwenye hatima zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye biashara zetu, kwenye taifa letu. Hey, yaha ya mashata yada yada yandokoposhete imashata ariandakapara baba yandokoposhata kwa damu ya mwana-kondoo yandokoposhata, ramani ya kushindwa, ramani ya magonjwa, ramani ya ajali. Hey, kapa futika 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 kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia kwenye hema yangu. Kwa damu ya mwana-kondoo hakuna mabaya kwenye uzao wangu, kwa watoto wangu, kwenye huduma yangu. Sitaishia kilema yala mashanda kapa, nitaishia pabaya kwa damu ya mwana-kondoo, kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo. Ya mama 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 ya mama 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 ya mama mama ya karababa ya mo ya ndokoposhata kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo unafuta ramani zote juu ya taifa letu kwa jina Yesu Kristo.